Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse kama ambavyo mko mnaiona hapa. Blouse hii ni aina ya Cobra Apron na hapo chini kuna linki ambayo inaonyesha aina mbalimbali jinsi ya kukata na kushona aina mbalimbali za apron. Kama utakuwa na swali lolote basi usisite kuuliza. Na hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kushona blouse yetu hii, kiko robo tatu. Marefu yake hapa ni inchi 40 na mapana yake ni inchi 30. Baada ya hapo tutakunja mara mbili kwa marefu kama ambavyo niko nakunja hapa. Baada ya hapo tutakunja mara nne kwa mapana yake kama ambavyo nimekunja mie hapa. Baada ya hapo tutakwenda kupima shingo yetu. Sehemu ambayo nimeweka alama, huo mstari mweupe unapoonekana, tumeweka upana wa 3.5 na tumeshusha inchi 3. Kwa hiyo hiyo sehemu tutakwenda kuikata. Baada ya kukata hiyo sehemu, shingo yetu itaonekana namna hiyo, lakini samanini kidogo video ilipause, kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kuelezea. Kwa baada ya kukata hiyo sehemu ambayo niliwaonyesha, tulipunguza inchi 1 kwa kipande cha mbele. Kwa hiyo utachagua mwenyewe ni sehemu ipi ambayo utapenda iwe mbele, halafu utapunguza inchi 1. Kama sisi hapa tumepunguza inchi 1 tukatoa namna hiyo. Kwa hiyo ukifungua kwa mbele patakuwa pameshuka kidogo sehemu ya shingo kama hapa. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona hapa, huku patakuwa mbele, huku patakuwa mbele na huku patakuwa nyuma. Baada ya kukata shingo tutakwenda kuikunja tena namna hiyo, halafu utachukua sehemu yako ya dati. Kwa mfano sisi hapa dati yetu ni kwenye 4, tutaongeza inchi 2, kwa hiyo tutaweka alama palipo na inchi 6. Tutaweka alama palipo na inchi 6 ambako ni hapa, halafu tena tutaongeza na inchi 2, tutaweka alama pia, na vipande vingine tutaviwekea alama vya chini, tutaweka alama hapo, vyote kwa pamoja tutaweka alama. Baada ya kuweka alama, tutakwenda kushona hizi sehemu ambazo tumeziwekea alama. Utakwenda kushika kitambaa chako namna hii, hapa ndo tumeweka alama. Utashika namna hii, halafu utashona hii sehemu, utapanda juu, utapanda inchi 2 ama inchi 3. Kwa hiyo utapima palipo na inchi 2 pia utaweka alama. Kwa hiyo utashona mpaka hapa. Tutashona hivi kwa mbele na kwa nyuma pia tutafanya hivi. Wakati huo pia tutakwenda kukata mikanda yetu ya mbele na nyuma. Huu hapa tutaukunja mara mbili tupime tuone una urefu wa ngapi. Ukipima hapa kuna 21.5. Kwa hiyo kwa sababu tumekunja ni mara mbili, kwa ni sawa sawa na 43. Huu ni wa mbele na upana wake ni inchi 6. Huu mkanda wetu pia tumeukunja mara mbili kama mnavyoona hapa. Una urefu wa 26, kwa ujumla ni 52. Upana pia ni 6 kama kile cha mbele. Kwa hiyo kitakuwa ni cha nyuma, tutaweka alama katikati. Na cha mbele pia tutaweka alama katikati. Basi blouse yetu tumeshashona sehemu za darts ambazo tulizipima tukaweka alama kama mnavyoona hapa. Unaweza kuona kwa nje pataonekana hivi na kwa ndani pia patakuwa namna hii. Shingo yetu pia tumeipinda kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tutakunja tena mara mbili ili tuangalie katikati ni wapi, kisha tutaweka alama katikati. Baada ya kuweka alama katikati, tutachukua kipande chetu, ule mkanda wa mbele tutauchukua kwa sababu na wenyewe tushawekea alama katikati. Kwa utaangalia wenyewe ni mfupi ambao ni huu hapa. Tutaenda kuweka namna hii kama ambavyo nimeweka hapa, halafu tutaangalia katikati, tutalinganisha katikati kwa katikati. Baada ya hapo tutaanza kushona kuanzia katikati kwenda pembeni kama ambavyo niko na pini hapa. Kwa tutashona mpaka mwisho, na baada ya hapo tutarudi katikati tena, tutashona upande wa pili mpaka mwisho. Baada ya kushona kama ambavyo mko mnaona hapa tumepin, utakwenda kushika mkanda wako wa mbele kwa upande huu wa kwanza. Utashika namna hii, utageuza kama ambavyo niko nageuza mimi hapa, na utashona kuanzia hapa mpaka hapa.
Na upande wa pili pia utafanya hivyo, utakunja namna hii, utashona kuanzia hapa hadi hapa. Baada ya hapo tutarudi kwa nyuma, tutachukua mkanda wetu, tutaweka katikati kwa katikati, tutaangalia kwanza katikati ni wapi. Na unatakiwa uweke kitambaa kama hapo kipo kwa ndani, lakini mkanda utaweka kwa nje kwa sababu tutakuja tugeuzie. Kwa tutashona pia kuanzia katikati kwenda mwisho na tutarudi tena kuanzia katikati kwenda mwisho. Basi baada ya kufika mwisho upande wa kwanza, tutarudi tena katikati, tutashona na upande wa pili, afu tutageuza namna hii. Tukishageuza tutakunja kama ambavyo tumekunja kipande cha mbele, tutakunja namna hii, afu tutashona kuanzia hapa hadi hapa, na upande wa pili tutafanya hivi. Baada sasa ya kupitisha uzi wetu kwenye cherehani, itaonekana namna hii, na tutakwenda kukunjua sasa. Tutatoa ndani nje, nje ndani kwenye hizi pembe za mikanda yetu. Baada ya kutoa ndani nje mikanda yetu pande zote nne, basi tutakwenda tena kukunja kwa nje namna hii kama ambavyo niko nakunja mimi hapa, na kisha tutashona kwa juu. Kwa hakikisha unanyosha vizuri, kwa tutashona hapa kwa juu mpaka mwisho, na upande wa pili pia tutafanya hivyo hivyo. Tutanyosha vizuri, alafu tutaanzia katikati. Unaweza ukaanzia katikati alafu narudi tena na upande mwingine mpaka mwisho. Mpaka hapa tumeshamaliza kushona, basi tutakwenda kunyoosha. Baada ya kushona, kama hujafunga itaonekana namna hii, na ukifunga mikanda ya mbele ukirudisha nyuma pataonekana hivi. Na kwa nyuma pia, kabla hujafunga mikanda ya nyuma kwenda mbele pataonekana namna hiyo. Kwa hiyo tukifunga kwa mbele blouse yetu itaonekana namna hiyo. Unaweza ukalegeza ama ukakaza, ni wewe utakavyopenda.